Tukisonga mbele ni kwamba wahudumu wa bodaboda mjini Busia wamejitokeza mapema hii leo na kulaani vikali kitendo cha kuchoma gari la polisi ambacho kilifanyika usiku wa kuamkia leo kufuatia ajali iliyohusisha mmoja wao. Ajali hiyo ilihusisha basi la abiria na wahudumu wa bodaboda ambapo mhudumu wa bodaboda aliaga dunia papo hapo mwendo wa saa 8 usiku. Kamanda wa polisi kaunti ya Busia Ahmed Abdile hata hivyo amedinda kuongea na wanahabari kuhusiana na tukio hilo.
Jana kufikia muda wa saa 4 ikielekea saa 5 nilipigiwa simu ya kwamba ajali ilikuwa imetendeka pale Weighbridge katikati ya Korinda na Weighbridge. Hapo mahali kuna pandwa miti. Nikapigia official wangu mmoja kwa sababu sikuwa town, nikamwambia aende ajaribu kusaidia kwa sababu tunaambiwa ule alikuwa amegonga alikuwa bodaboda na bado hatujafahamu alikuwa bodaboda kutoka upande gani. Alipofika hapo alipata ya kwamba ni kweli ajali ilikuwa imetendeka. Alikuwa amegongwa na gari ya Transmara ambayo inasimama kwa stage yetu hapa. Mwenyewe alikuwa ameumia na wakati officials wetu walifika pale walipata tayari alikuwa ameaga.
Omba tu madere wenzangu, kitu kama hiyo imetendeka kama ya jana hiyo, tafadhali tuangalie kwanza mwenzetu vile tunampeleka hospitali. Tuko na pikipiki, tunaweza muweka kwa pikipiki, sio lazima tungoje Land Cruiser ifika hapo. Tunaweza tumbeba kwa pikipiki mpaka hosi, si wenyewe tushughulike.
Jua kwamba tuko na machungu, lakini naweza sema kwamba tukichoma gari hatutakuwa tumesaidia huyo jamaa ambaye amegongwa, kwa sababu kitu ya kwanza sisi tunataka tufuatilie huyo mtu ama huyo mtu pia asaidike ama familia pia isaidike, lakini tunapochoma hiyo gari hatutakuwa tumesaidika ama hatutakuwa tumesaidia huyo mtu.